Vipi mtazamaji na mwana michezo mwenzangu bwana, baada ya kumaliza mazoezi leo weekend hapa katika uwanja wa Gadeni Kinondoni bwana, ambapo nilikuja kufanya mazoezi, bahati nzuri bwana, nimekutana na mchezaji wa zamani wa Young Africans kipindi ambacho kocha Luc Eymael, ile Yanga ya kina Molinga, Yanga ya kina Balama Mapinduzi. Eric, mambo vipi bwana?
Poa, kama kawaida.
Kama kawa, mambo yanasemaje?
Tunamshukuru Mungu.
Kitambo sana bwana, ulikuwa kijana mdogo, sasa hivi naona umekuwa sana.
Yes, kila siku inabidi miaka ibadilike.
Unaweza kuwakumbusha pale wa Tanzania pamoja na wapenzi wa Young Africans majina yako yote mawili.
Samani?
Unaweza kuwakumbusha majina yako yote mawili.
Oh, mimi naitwa Eric Kabamba, ya mchezaji wa zamani wa Yanga. Ndio.
Unaikumbuka ile Yanga yenu ambayo mlikuwa mnacheza nayo hapa kipindi kile ile, hasa eneo la mbele?
Ndio.
Unaweza kumtajia?
Tulikuwa na Bosi Patrick Sibomana, Kimolinga, Ipe Nyamie, Balama Mapinduzi, Niyonzima, Kabamba, Papi Kabamba Tshishimbi, huyo mzazi kweli.
Baba mzazi.
Yani kama anacheza naye mpira yani na enjoy. Ya ukicheza na huyo mtu kama huyo lazima upate experience fulani hivi. Ndio.
Unadhani hapo umemzungumzia, tuanzie hapo kwa kiungo ambaye wewe umesema baba mzazi ulikuwa unamkubali. Kwa kiungo yule ambaye ulikuwa umecheza naye na viungo ambaye sasa hivi labda unafuatilia ligi ya Tanzania, ni nani ambaye unadhani anamfikia ama unadhani angekopo kipindi kile yani watu wangeenjoy sana?
Faisal. Faisal kwa sasa hivi yani yuko vizuri. Yani kwa sasa hivi tunaweza kumwangalia Faisal.
Kwa unakotaja viungo hapa bora katika ligi kuu ya NBC, top kwako wewe ni Faisal kwanza.
Ya Faisal.
Ana vitu gani ambavyo vinakuvutia?
Anaonyesha kiwango kikubwa sana. The big ya mwanzo yake na sasa hivi lazima tumuongelee juu mwanzo ni tofauti na sasa hivi. Kama kwa sasa hivi yuko vizuri lazima tumuongelee kwa vizuri. Ndio, sana ananifurahisha sana, anapambana. Yani alikuwa ni mtu yani hawakumtupia kwa akili, but kwa sasa hivi ndio mtu anakuwa wa akili. So amwekee jicho.
Hawakumwekea jicho lile.
Muda nilikuwa Yanga sikuwa anacheza, kulikuwa kipindi fulani hivi kwa kocha kaona, kocha naye aliona tu basi lazima ni Faisal muda wake wa kucheza. So mimi nimemkubali Faisal.
Alikukuta Yanga kipindi hicho?
Nilimkuta mimi, ndio.
Ulimkuta? Unaionaje Yanga ya sasa hivi? Hii Yanga ambayo imeweza kuvunja rekodi nyingi sana kwa maana kucheza fainali kombe la shirikisho barani Afrika, lakini pia kucheza ligi ya mabingwa hatua ya robo fainali, lakini kuchukua ubingwa back to back. Kipindi chenu haikuwa katika hali nzuri sana kwa maana ya performance uwanjani. Unadhani Yanga hii wewe unaizungumziaje?
Performance ina vitu viwili. Inakuwa na background yake ya kama kifedha na performance ya mchezaji lazima ibadilike. Kama ya sasa hivi hatuwezi kulinganisha na hiyo Yanga yetu na sasa hivi. Yanga yetu ilikuwa mwanzoni ya GSM. Sasa hivi GSM lazima anachukua Yanga mikononi na mchezaji lazima aoneshe ndio anapokewa mshahara kwa wakati, anapata hela kwa wakati, lazima apambanie jina la Yanga. Na ilikuwa kipindi kama unachezea Yanga lazima ujue kama unachezea nchi nzima. Ndio.
Ulikuwa ukichezea Yanga?
Lazima unachezea nchi nzima.
Kwa nini?
Yani ina pressure kubwa, lazima Yanga iwine, ndio lazima nani wachezaji mnapumzika. Yani kuna kipindi nilitoka tulipoteza game moja ya Simba, nilikutana na mtoto mdogo alikuwa analia roho nyuma sana. Yani watu
Unakumbuka ni mechi gani hiyo ambayo ulipoteza ukamkuta mtoto analia sana?
Game tulipigwa 4-1 Simba.
Na Simba ile, FA ile.
Yeah, FA, yeah, yani mtoto alilia na roho nyuma sana. Na hiyo ilikuwa ni mwanzoni ya GSM to start kuonesha nguvu zake. Kwa sasa hivi hatuwezi kusema chochote. Yanga sasa hivi ukikutana naye mpaka 90 minutes ikimalizika lazima unajua kama mimi napambana. Ndio.
Kwa hiyo manake ilikuwa kwamba kama msikopata ushindi basi hali ni mbaya sana.
Hali sio nzuri.
Kuanzia kwa uongozi.
Yani, hali sio nzuri, sikudanganya, hali sio nzuri.
Mimi nataka uniambie kile kikosi chenu kwa baadhi ya wachezaji ambao watu wanasema bwana sasa hivi wakiangalia Yanga ilivyo wanasema da tumetoka mbali sana, kwa namna ambavyo wakiangalia wachezaji kama wakina Molinga, wakiangalia wakina Ipe, wao wanaamini wachezaji wa sasa hivi wana quality.
Yani hiyo inabadilika tu, ni mazingira ya kutunza wachezaji. Quality ni hiyo hiyo.
Vipi unazungumziaje lakini Simba na Yanga kiujumla kwa namna ambavyo wamepiga hatua sasa hivi, maana tunaona wanacheza michuano ya kimataifa mara kwa mara, tofauti na kipindi hicho ambacho walikuwa wanatoka katika zile hatua za awali preliminary.
Sorry?
Nasema unazizungumzia vipi, yani comment yako kuhusiana na Simba na Yanga kwa namna ambavyo imepiga hatua?
Yani tuseme Tanzania kwa sasa hivi hiyo timu mbili na sita represent Tanzania kubwa na yani kuwapongeza wote wawili, yani wanafanya matokeo makubwa sana, sio manchi nyingine kwa sasa hivi, sio yani tukihesabu kuanzia mwanzo ya corona mpaka na sasa hivi kwa mimi nikitaka kuhesabu Yanga inaweza kuwa kwangu mimi ya kwanza juu mazingira ya kutoka corona yani imebadilika na Yanga na yani Tanzania inarudi yani kama kawaida, yani life inaendelea tu vizuri. Kwa hiyo timu mbili yani mimi naifurahia, yani performance ni nzuri. Ni performance ni nzuri. Yani hiyo game lazima game imalizika, kama ikimalizika 1-1 na malizika 2-1, yani tofauti ya game kila mtu unajua wewe utaongelea, mchezaji naye ataongelea. Hiyo game ina hatua nyingine.
Oktoba 19 kuna dabi. Dabi ambayo wewe ushai kucheza ya mwisho ndo kama hiyo ambayo mnasema mlifungwa 4 na baada ya kupoteza ulijisikia uchungu baada ya kumwona mtoto mdogo akiwa analia. Simba na Yanga sasa hivi zote ziko vizuri. Simba amesajili wachezaji wengi wapya. Unadhani utakuwa ni mchezo wa namna gani kwa jinsi ambavyo umezifuatilia hizi timu zote mbili?
Mchezo wa sasa hivi yani wote wako kwenye mashindano makubwa. Yani siwezi kusema chochote kwa Yanga au Simba. Ni lazima sina wewe na mimi lazima tuiangalie hiyo game last minute. Kwenye ligi nafikiria ni game ya 6 kama sikosei. Ni game ya 6. So performance ya wachezaji wote iko pamoja level moja.
Mchezaji gani wa Simba ambaye wewe unamkubali sana?
Mchezaji wa Simba namkubali sana.
Kutokana na uwezo wake, performance yake.
Na simjue jina but anavaa jezi namba 17 midfield.
Deborah Fernandez.
Fernandez, that is best midfield.
Kwa nini kiufundi tusaidie, kwa nini kwako wewe ni mchezaji bora kabisa?
Yani ule Fernandez ubora wake ukimwangalia katikati ya mazingira ya kiwanja anacheza, round yake yote, seko yote ni ya kwake. Na ana target final passes. Yani ukikuwa mstriker wa akili lazima utoke na magoli mengi kwa ule mchezaji. Is very quality player.
EEIC Kabamba, umecheza klabu kubwa Young Africans. Nadhani ukaenda Uganda mara mwisho ukacheza. Tuambie sasa hivi upo wapi, lakini pia watu watarajie labda kukuona katika ligi ya Tanzania katika dirisha dogo, manake kuna tetesi ambazo zinasema huenda dirisha dogo ukaonekana kwenye ligi ya Tanzania.
Ndio, Disemba muda si mrefu, siwezi kuongelea but muda si mrefu tukihesabu vizuri ni mwezi mmoja imebaki. Lazima nirudilie Tanzania ni ligi. Kama nilitembea kote kule, sikuoneshe kiwango, ni kusema sikujue, sikucheze mpira. Kulikuwa nyuma yangu kulikuwa vitu vimoja vikwanze kuendelea vizuri. But kwa sasa hivi mimi Ndio.
Kulikuwa na maproblem.
So kwa sasa hivi mimi narudi hapa, narudi lazima nionyeshe kiwango changu kwenye Disemba dirisha ndogo.
Unaweza kutajia ni timu gani?
Haya. Utaiona tu. Yaani wanaandika, wataandika yani ya. Na nafikiria hiyo siku wewe mwenyewe utakuwepo.
Sahihi.
Yeah.
Message yako kwa mashabiki wa Young Africans ambavyo uliishi nao hapa na mliishi katika nyakati ngumu kama unavyosema, tofauti na Yanga hii ambayo sasa hivi ina udhamini wa GSM inaishi maisha mazuri.
Yaani kwa sasa hivi jumla wa wananchi yani wana enjoy na uhakika wataenda tena kuenjoy Jumamosi. Jumapili, Juma tarehe 18 na nina uhakika 19.
Oktoba 19.
Na nina uhakika jumla wa wananchi wataenjoy game. Wataenjoy tarehe 19 performance ya Yanga.
Results.
Results ya kwangu. Yani hiyo game Yanga anatoka na 2-1.
2-1.
Yeah.
Ana win.
Ana win.
Ni rahisi kiasi hivyo, maanake Simba imesajili watu na mshambuliaji wao wa Simba.
Naikubali Simba imepanga vizuri timu. Mimi pia naikubali Yanga. Ya, ndio.
Yaani mimi nataka nijue ni kwa nini umeipa Yanga ushindi moja kwa moja. Kitu gani ambacho umekiona special kwa Yanga?
Kipindi nilikuwa Yanga, Yanga akiwina, yani Yanga akitoka na ushindi kiwanjani, watu wote wana enjoy na mimi mwenyewe na enjoy. So yani nafurahi tena watu waendelee kuenjoy.
Wajisikie raha.
Wajisikie raha, isikatike raha.
Salute sana my brother.
Asante.
All the best.
Nashukuru.
Bwana EEIC Kabamba, mchezaji wa zamani wa Young Africans, ameitabiria bwana Young Africans wananchi Oktoba 19 watawini kwa magoli 2-1.